Hakuna siku Uislamu umefungua mlango maskini yende kwa tajiri, hapana. Hakuna siku Uislamu umefungua mlango fakiri yende kwa tajiri, hapana. Hakuna siku Uislamu umefungua mlango uende ukadhalilike, hapana. Uislamu umeweka mikakati, aliyekuwa navyo akamtafute maskini. Sasa haya mambo ya kuwa mnapewa majeto, eti unatoka hapa unaenda Buyenzi, unapelekwa kwenye jua, unatondeshwa mstari kama watoto wa shule, mkeo mjamzito anapigwa fimbo na yule ambaye hawezi kumpiga fimbo, sababu ya wewe kujidhalilisha. Yaacheni. Kama wana hayo manyama, wakitaka wawafate kwenu, wenyewe ndio wana haja na nyinyi, nyinyi hamna haja na wao. Kwa nini wanawadhalilisha mnakubali? Kwa nini wanapoteza utu wenu mnakubali? Sababu ya kilo cha nyama. Kwani si siku moja vinaisha? Wenyewe hawajui dini, wenyewe hawaelewi. Kati ya maskini na tajiri, nani anamfuata mwenzake? Tajiri ndio akutafute wewe, aje hapa msikitini, walete wagawie msikitini. Kwani wakileta wakawakuta mmekaa msikitini, wakagawagawa sashe moja moja, hamwezi mkaenda. Eti leo unakusanya watu 1000, unawatoa Buterere, unawatoa Kinyama Kinama, unawatoa Mzinda, unawashindisha juani sababu ya kilo ya nyama. Huu si udhalili? Si unyanyasaji? Wengine wanasukumwa, wengine wanapigwa, wengine wanakimbia, wengine wanatupiwa nyama kama mbwa. Kwa nini? Linda utu wako. Kwani kama haukula nyama hautakuwa Muislamu? Kwani ni lazima ule nyama? Kula nyama ya heshima, kula nyama ya adabu, kula nyama iliyokuwa na utu. Watakapowatakeni watawafuateni kwenye kata zenu. Wakileta hizo nyama na majeto, waambieni waimamu wenu waache na wao kuwa na matumbo marefu. Anaitwa, anaenda kule, eti anaenda mjini, wanampa jeto 20 kwa sababu anajua na yeye ataminya hemo 5, anakuja anazileta. Huyu ameshakuwa maskini, yeye ana nauli ya kutoka na kwenda mjini. Si unamletea matatizo juu ya matatizo mengine? Wewe si ndio una uwezo? Wewe si ndio una gari? Kama unataka hauzileti. Leo utasikia watu wanagawa ng'ombe 500. Kwani ng'ombe 500 hapa Kinama wakiwaletea ng'ombe 15, Bukirasazi wakapeleka 15, kule wakapeleka ngapi? Wakapeleka ngapi? Kila watu na mitaa yao. Kwani nyinyi hamtogawa? Mpaka wakawarundeni matajiri wao waone kwanza picha. Kwa nini mnakubali udhalili kama vile huyo, wakati ni kitu kitatoka kitamalizika? Wangapi wako wanaenda wanarudia bila kuwa na nyama? Umepoteza muda wako, umepoteza nauli yako, jua limekupiga, umedhalilishwa, umefanyiwa mambo ya ajabu, umeletewa maskari mapolisi ambao hawakulelewa, hawana adabu, hawana heshima, wametoka kule mikoani, wanakuja hawajui mama, hawajui nani, wanamsukuma mama mjamzito anaanguka. Na wewe mwanaume unakubali mke wako na mtuma fasi kama vile hapo? Wanazileta mnazichana, kama hamleti huku hatuji. Tutafunga mkanda wa siku moja na itamalizika, tutaendelea na maisha kama hayo hayo. Mara mbili mara tatu watashika adabu zao. Wakipata hizo nyama watajua namna ya kuzigawa, kwani watu wote ni wamaskini. Lakini tatizo linatokea wapi? Kwa viongozi ambao tuko nao. Uislamu tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza ni kulinda heshima. Linda heshima yako, linda utu wako. Anayekutaka atakujali, anayekutaka atakufuata. Mwe hamkumbuki mwazee wetu, sadaka hazikuwa zinawakuta manyumbani, sadaka hawakuwa wanazileta.
Kila mtu namuona mlangoni mwako. Leo wakituletea nyama, wakaleta ng'ombe wakazigawa hapa, leo wazee wote mnawalewa. Kaa nyumbani kwako, mfuko utauona unakuja. Hii ndio riziki yangu mimi ya kulinda utu wangu, hapana kupoteza utu wako. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo tumekosea. Mwenyezi Mungu atulipe kwa yale tuliyopatia. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi maisha ya Kiislamu na tukufe tuko Waislamu. Tuswali.